Dada, samahani. Kuna kitu hakiko sawa hapa. Naomba unisubirie hapo nje. Kuna vitu nataka nichunguze then nitakuita. Binti, hebu kaa kidogo. Binti, kwa nini unanitoa jasho? Unajua umenishtua. Imekuwaje? Kwa sababu amekuleta hapa upumui, ni kweli. Na sasa unasema wewe ni mzima. Imekuwaje? Hebu nipe historia kwa ufupi.
Samahani, lakini yule dada mimi ni bosi wangu, na kuna siku nilimfumania na mwanaume mwingine. Kwa hiyo yeye alifikiri nitaenda kumwambia mume wake. Sasa leo nikamfumania ananiwekea sumu kwenye kinywaji. Nilipoona tu nikabadilisha. Nilipokunywa nikajiangusha chini. Sasa yeye alidhani amefanikiwa kwa jambo lake. Ndio maana haraka kanileta hapa. Naomba unisaidie tafadhali.
Sorry, subiri. Kwani wewe unaishi wapi? Yaani nyumbani kwenu ni wapi?
Nimetoka kijijini na nimefikia kwake. Na hapo ndipo nilipokuwa nafanya usafi na kazi nyingine. Sina sehemu yoyote ya kuishi tafadhali. Siwezi tena kurudi nyumbani kwake, nakuomba.
Kwa hiyo tatizo ni hilo tu kwamba anahisi utamwambia mume wake anamchiti. Okay, nimemwambia nisubiri hapo nje. Unaweza ukabaki humu. Ngoja nikazungumze naye.
Asante.
Tulie hapa hapo, usijali. Na kwa bahati nzuri hospitali yangu kuna utaratibu, inapofika mida ya saa 8 kuna chakula kinapikwa hapo hospitali, utakula kipindi tunaeleka hili saa. Tumeelewana?
Asante.
Okay, pumzika hapa nikazungumze naye.
Sikia mdogo wangu Karobo, wewe kama umechoka nenda nyumbani ukapumzike. Mimi nitaendelea kumfuatilia baba mpaka ajue sisi wapi tulipo.
Haina shida dada, ngoja nikapumzike. Ukirudi nitakuwa nipo sawa.
Sawa.
Habari za mida. Mgonjwa wako anaonekana bado ni mzima. Namaanisha bado anapumua.
Ina maana nataka kuniambia hajafa?
Hapana. Kulikuwa na hitilafu kidogo kwenye mapafu na tayari nimeshamwekea dawa, kwa sasa ametulia na atakuwa mzima hivi karibuni. Okay, unaweza ukaenda nyumbani, baada ya siku mbili tatu utarudi kuangalia hali ya mgonjwa inaendeleaje. Okay. Safari njema.
Sitaki yule binti aendelee kuishi. Nitampatia pesa huyu dokta ili amuue kabisa. Safi, ngoja nitafanya hili jambo kesho.
Na, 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 na. Yeah. Changamoto nyingi zanielemea, sijui wapi pa kuegemea, maana sio shwari, hii hali siyo hali. Ama kisa kazi yangu inayopelekea lawama zote mikuzipokea, maana sio shwari, sijui wapi nitapata fadhali. La matatizo kila kukicha, mara kwa mara matukio ya kutisha, nachanganyikiwa,
Alo Sabra, njoo ofisini mara moja.
nachanganyikiwa, nachanganyikiwa. Dr. Moses.
Abe Dr. Moses.
Naomba unitie Dr. Mwaki sasa hivi.
Sawa sawa.
Okay.
Hizi njia zote nimeshazielewa, ila ilikuwa tu ni kujikumbusha.
Yeah, inatakiwa ongeza makini. Si ndio?
Ni kweli dokta, lakini mkubwa unatakiwa kwenye kazi yetu hii.
Dr. Mwaki.
Yes.
Dr. Moses anakuita ofisini kwake.
Okay. Narudi mara moja, tunaendelea sawa?
Sawa dokta.
Nina imani kubwa ya kwamba umesikia kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea pale.
Ni kweli.
Hivyo basi, nimeona serikali ya kichwa changu inatafunwa kama mchwa. Hivyo basi nikawa sina budi nikuite ili tuyazungumze haya. Dr. Mwaki,
Naam.
sidhani kama utapendelea hospitali yangu ikose sifa. Jamii inayozunguka hospitali hii inapopata magonjwa na kuipita hospitali hii kama kituo cha mabasi na kwenda kutafuta huduma nyingine ya kiafya mbali na hospitali hii, sidhani kama utakuwa uko miongoni mwa watu wenye mawazo hayo. Hivyo basi, naomba tushirikiane kwa kitu kimoja. Naomba asije akajua mtu yeyote, iwe ndani ya hospitali au nje ya hospitali hii. Hiyo iwe siri yako,
Sijali Dr. Moses. Mimi nitaitunza hii siri. Hakuna mtu yote ambaye atajua. Kuwa na amani.
kama nilivyokuambia hapo awali. Mtihani haujawahi kuwa mwepesi, ndio maana ukaitwa mtihani. Na hii ichukulie kama mtihani kwako. Kaa na siri hii, tusije tukavuruga hospitali yetu. Upo hapa kwa ajili ya ajira na kuitunza familia yako. Ili sasa ajira iendelee kuwa nzuri kwako, ni mimi napoendelea kufanikiwa. Jamii ikijua hili kwamba hospitali ile kuna tatizo hili na hili, watatuchukulia vibaya na hospitali yetu itakosa jina zuri, jamii itaikimbia. Siko tayari kuona hili jambo linatokea. Tunza siri hii.
Okay, sawa.
Basi unaweza kuendelea na majukumu yako.
Asante.
Okay.
Oh, na, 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 na. Yeah. Changamoto nyingi zanielemea, sijui wapi pa kuegemea, maana sio shwari.
Haya kijana, vua hiyo kaptula nikuchome sindano.
Unataka unichome kwenye makalio?
Ndiyo, ndio maana nimekwambia uvue hiyo kaptula.
Hapana, utanichungulia.
Sasa kama nitakuchungulia ulikuja kufanya nini hapa? Lazima nikutibie na sindano utakuwa uchome kwenye makalio. Vua nikuchome sindano, muda unaenda, unajua kuna wateja wengine nje.
Hapana. Kama vipi nichome bila hata kunichungulia
Yaani ninamaanisha hivi, sio kwamba unashusha hiyo kaptula yote unabaki bila nguo. Unashusha kidogo tu, mimi napata sehemu ya kukuchoma sindano.
kwenye kalio?
Ndiyo kwenye kalio. Bora daktari umekuja.
Sawa, nimekuja lakini kuna nini nesi?
Yaani namwambia huyu kijana nimchome sindano ili niweze kuhudumia wagonjwa wengine nje. Anakataa. Anasema hataki mimi nitamchungulia ni kalio lake.
Kijana, ina maana unaomba uchome sindano afu unaanza kusema kwamba unachunguliwa? Hebu acha mambo yako bwana. Au nije nikuchome mimi?
Utanichungulia? Wewe hapana, afu eti mwanaume mwenzangu utanichungulia wewe huyu.
Haya, kama umekubali mimi nikuchome, vua kaptula nikudunge.
Dr. Kizito na Dr. Mwaki. Hivi mnajua mimi sasa hivi simuelewi Dr. Moses kabisa. Kila nikimwangalia namuona kama vile hayuko sawa. Muda mwingi ana mawazo. Sasa nakaa na kuwa nafikiria kitu kimoja. Au ni haya matukio ambayo yanaendelea hapa kila siku. Mara mtu kajifungua kuku, mara kajifungua tofali. Unajua ni matukio ambayo yanashangaza sana. Huenda ikawa ndio tatizo.
Mimi naona tukamuulize mwenyewe kwa sababu Dr. Moses yupo. Itakuwa vizuri. Au mnasemaje madokta wenzangu?
Situation inaendelea hapa. Sidhani kama kuna haja ya kwenda kumuuliza Dr. Moses. Yeye ndo mkurugenzi na yeye ndo mwenye hospitali. Mimi nadhani ni bora tumwachie mwenyewe, atalimaliza yeye mwenyewe. Sasa jifanye kama mna kelele, mwende mkamuulize. Labda kama mpendi kazi yenu. Msije mkasema sikuwaambia. Ehe.
Ni vyema kumuuliza, maana kuongelea pembeni hapa ni kama tunamteta.
Alafu ni mbishi.
Okay, doctor. Inawezekana alichoongea doctor hapa pia kama kina make sense hivi, unaonaje tungeungana na ushauri wake?
Ina maana unataka uniambie umeshindwa kumpa yule mgonjwa kile kidonge? Hivi unajua jinsi gani ameutesa moyo wangu? Unajua jinsi gani ameniumiza mimi?
Lakini sawa, mna makasiriko yenu huko nyumbani. Mimi nina kosa gani? Mimi ni dokta tu, na sio kwamba mimi ndo nilimshauri huyo mwanamke aje akuibie wewe mume wako. Hapana, kazi yangu mimi ni kupokea wagonjwa na kuwatibia vile Mwenyezi Mungu atakavyoniwezesha, na sio kushauri watu wakaibe waume za watu. Unanishirikisha bure, sina kosa. Na kama mimi nina kosa, naomba unisamehe. Nina moyo wa kibinadamu, na umeniambia kidonge hicho nikimpa atateseka. Kwa hiyo hofu yangu kubwa iko hapo.
Hicho ndio nilichokitaka mimi. Hicho ndio ambacho ninakihitaji mimi. Kwa sababu yeye aliamua kuutesa moyo wangu, akaamua kuondoa furaha yangu, na mimi nataka asiendelee kuwa na furaha katika maisha yake yote. Kwa nini unanifanyia hivyo? Unataka nirudi kwako?
Kama nilivyokuambia kwa awali, kosa langu ni nini? Basi naomba nimpatie hicho kidonge, alafu usitokee tena kwenye maisha yangu.
Nimekupa kazi mara ya kwanza, umeshindwa kuifanya. Sasa basi, ninakupa siku 2 tu. Usipoenda kuifanya kazi yangu, ninakuua.
Oh, na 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 na. Yeah. Changamoto nyingi zanielemea, sijui wapi pa kuegemea, maana siyo shwari, hii hali siyo hali,